Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu hivi vya Ramadhan, wapenzi watazamaji wetu wa channel yetu ya Nurul Mustafa, tunakaribisha leo. Mada yetu ya leo itazungumzia athari za kuchelewa kufutari kiafya. Kama tunavyojua, baadhi ya watu wanachelewa kufutari, wengine wanachelewa kukusudia, wengine kutokana na pirika pirika zao za kazi. Lakini jambo hili linakuwa halileti mwamko mzuri au mwitikio mzuri kwenye mwili kiafya, na inatakiwa mtu unapofunga basi ujiandalie mazingira mazuri ya futari yako au kifungua kinywa chako kile cha mwanzo, kwa sababu unapopitilisha muda basi kuna athari zinaweza zikatokezea kwenye mwili wako kiafya. Ili kuondosha athari hizo, basi unatakiwa ujipangilie mapema kwa kuleta ile faida hasa ya funga kimwili. Katika athari ambazo zinaweza zikakutokezea kwenye mwili wako unapochelewa sana kufungua ni kushuka kwa sukari kwa kiwango kikubwa kwenye damu, kwa sababu unapofunga mwili unakuwa hauna nguvu, chakula hupati kwa muda mrefu. Kwa hivyo unaweza ukatokezea hiyo athari ya kushuka sukari kiwango kikubwa na kupelekea mwili kupata kizunguzungu, kukosa nguvu na vile vile matatizo ya kiakili, kukosa kufocus kwenye jambo na kadhalika. Athari nyingine vile vile inaweza ikakutokezea unapochelewa kufutari ni tatizo la metabolism, yani la tatizo la mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu muda mwingi unapopitiliza ambao hujafutari, hujatia chochote tumboni, basi unapokuja kula tena, muda unaokuja kula inapelekea kuwa acid iwe izalishwe kwa wingi sana. Kwa hivyo acid inapozalishwa nyingi inapelekea tatizo la gesi, kiungulia na matatizo kama hayo ya kuumwa na tumbo. Kwa hivyo ili kujiepusha na matatizo kama hayo hususan mwezi wa Ramadhani, basi unatakiwa muda unapofika wa kufutari, basi wewe wahi kufutari japo kwa vyakula vyepesi vyepesi. Kama una tende, maji basi kunywa, au tunda lolote kunywa, alafu utaendelea na hizo kazi zako kama ni muhimu. Baadaye tena utakuja kula chakula chako chingine kizito. Tatizo jingine ambalo linaweza likatokezea unapochelewa kufutari ni tatizo jingine hili wataalamu wanasema ni binge eating, ugonjwa wa kula sana. Huu ni ugonjwa ambao unachochewa zaidi na kama mtu amekaa na njaa sana, basi matokeo yake atakuja kula sana vile vile, anakuwa vile vile hachagui chakula ambacho kizuri kiafya ama kibaya kiafya, pale anakuwa anakula tu. Sasa hili pia ni tatizo la kula sana ambalo linaweza likachochea kupata matatizo ambayo magonjwa ya sugu kama uzito wa kupindukia, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari na kadhalika. Kwa hivyo tujiepushe sana kuchelewesha kufutari. Na tatizo jingine ambalo linaweza likatokezea vile vile, tatizo la kukaukwa na maji mwilini. Hili tatizo lina viashiria vingi. Unaweza ukahisi unaumwa kichwa sana, ama unaweza ukahisi umechoka, ama utahisi machofu tu. Vile vile linaweza likapelekea magonjwa sugu kama ya figo. Hivyo tunatakiwa hasa hasa muda unapofika mtu ajiandalie mazingira ili apate kufutari mapema, kufungua kinywa japo kwa maji na tende, aendelee na shughuli zake. Baadaye unaweza tena ukaja kupata chakula chako kile cha mwisho. Hivyo tunawashauri watu ambao wanafunga basi wasicheleweshe kufutari, kwa sababu matokezeo yake ni mabaya kiafya na yanaweza akapelekea kupata magonjwa sugu. Kwa mpaka hapo na Sema tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.